Fungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Nataka tuangalie mambo ya msingi kwenye hii mistari. Jana nilikueleza mambo mawili, nikasema kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako tu kwa sababu sio muda wake. Kwa hiyo muda ukifika vinatakiwa kutokea, lakini muda ukifika havitokei automatic, vinahitaji nguvu ya kuvifanya vitokee. Kwa hiyo muda wa wewe kuwa na mali ukifika, mali haziji automatic. Inahitajika nguvu ya kukusaidia kuziendea hizo mali. Muda wa kuolewa ukifika, hauolewi automatic. Unahitaji nguvu ya kukupeleka kwenye hiyo hatua. Muda wa kuoa ukifika, sio kitu automatic. Unahitaji nguvu ya kukupeleka kwenye hiyo hatua. Ndio maana sio kila anayetakiwa kuolewa anaolewa, sio kila anayetakiwa kuoa anaoa, sio kila anayetakiwa kuanzisha biashara anaanzisha biashara, sio kila anayetakiwa kuanza kazi anaanza kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inahitajika. Kwa nini tunahitaji nguvu? Tunahitaji nguvu kwa sababu kuna madhabahu nyingi, kuna maagano mengi yanayotuzuia. Maeneo mengi tuliopo, na sisi wengi wetu tunatoka kwenye hizi familia za Kiafrika, familia ambazo zimekuwa zikiabudu miungu kihistoria, zimekuwa na maagano ya nguvu za giza. Kwa tunatoka kwenye hizo familia, familia ambayo hakuna hiyo familia isiyokuwa na mchawi. Tunatoka kwenye hizo familia, familia ambazo hakuna familia, yani hakuna ukoo hauna mshirikina. Huo ukoo utakuwa ni wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na tunaweza tukazitafuta hizo koo kwa torch kama zipo. Lakini tunatoka kwenye hizo familia ambazo kumekuwa na maagano mengi ya miungu. Ukifuatilia kihistoria, kanisa limeanza kuenea na kukua sio miaka mingi, na kuna maeneo halijafika. Mchungaji anafanya sana umisheni, kwa hiyo anajua kuna maeneo mpaka leo hawajui kanisa, mpaka leo tunapozungumza. Ukiwaambia unamfahamu Yesu, anakuuliza ni wa ukoo gani? Mwisho kusikia habari za Yesu anakuuliza ndo nani? Mpaka leo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama huyu mtu Yesu amjui, anaamini nini? Yuko kwenye maagano yapi? Anajishughulisha na nini?
Kwa familia nyingi sana ambazo zilipata neema ya kumjua Mungu, usije ukafikiri zilipata hiyo neema zamani sana. Unakuta ni miaka ya karibuni. Nikisema miaka ya karibuni, hata kama mwaka 80 bado ni miaka ya karibuni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema anapatiliza watoto maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne. Sasa wewe fuatilia mwaka wa 80 kizazi cha ngapi? Kwa hiyo kama kuna uovu huko Mungu kufuatilia, kama kuna agano liko kwenye huo ukoo, kama kuna agano liko kwenye hiyo familia, automatically limekupiga na automatically uko kwenye hilo agano. Kwa hiyo lazima ulikatae, lazima ulivunje. Na ndio maana unakuta watu wengi sana kufikia mafanikio yao inakuwa ni kwa kustruggle na kwa kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu ya maagano yaliyopo kwenye ukoo anaotoka, kwenye familia anayotoka. Kuna familia mtu hatakiwi kujenga nyumba, kuna familia mtu hatakiwi kumiliki gari, kuna familia mtu hatakiwi kuoa kanisani. Yaani yako maagano ambayo sasa ni ya siku nyingi hatuyajui, ila babu zetu baba zetu waliingiaga kwenye hayo maagano, walitoaga na sadaka. Kuna familia ambazo kijana akifikisha miaka 20 tu lazima awe mlevi, ni agano liko kwenye familia. Kuna familia ambazo mtu akifikisha miaka 40 lazima apate tatizo la kansa, lazima apate tatizo labda la pressure. Ni agano liko kwenye familia. Na unakuta wazee huko nyuma kabla hawajamjua Yesu waliingiaga kwenye hayo maagano, wakatoaga na sadaka, walijiunganishaga, walikuwa hawajui kitu wanachofanya. Na ndio maana tunapojifunza lazima tujifunze kuhusiana na nguvu za Mungu kukusaidia kuvuka mpaka, kuvunja agano ambalo yamkini limekuwepo. Na ndio maana familia nyingi sana unakuta mtoto anapoanza kukua anakuwa mzuri tu, anaenda anakuwa mzuri tu, anasoma shule ya msingi, anasoma shule ya sekondari. Kumbe kule mbele kuna mpaka na familia haijui. Lakini wale ambao wamepata experience wanafuatilia na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, ukianza kufuatilia hizo experience unagundua watu wengi sana walipofikaga kwenye hatua ya kuvuka mahali fulani walikutana na upinzani fulani. Ukiona kitu cha namna hiyo usisubiri, anza kushughulika na hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu na uko kwenye familia hiyo hiyo, na uko kwenye ukoo huo huo. Kwa watu wengi sana mafanikio yao yamekuwa ya kustruggle, yamekuwa ya kupambana. Kwa nini? Kwa sababu ya maagano na mipaka mbalimbali iliyowekwa kwenye familia nyingi. Unakuta kuna ukoo ambao akifa mzee wa ukoo wanamzika kimila. Kuna mila wanadondosha ng'ombe kwa kumuua, sio kwa kumchinja, kwa sababu ya mtu aliyekufa. Kuna mila wanazika na ngozi. Kuna mila wanamwaga pombe kwanza kwenye kaburi. Kuna mila ziko tofauti tofauti. Hapa naongelea kiongozi wa ukoo, maana yake yule ambaye amebeba madhabahu ya ukoo. Na makaburi mengine ya namna hiyo yanatumika kama madhabahu kutaja majina yote ya watu walioko kwenye huo ukoo. Na wewe unakuta uko kwenye hiyo familia, uwe na uhakika kuna mpaka kwenye ulimwengu wa roho ambao umewekwa kwa kila aliyopo kwenye hiyo familia. Na ndio maana kuna wazee wanaofuatilia hayo maagano, na yule anapodondoka usije ukafikiri wanamzika na kila kitu. Wanahakikisha kabla hawajamzika wamekasimisha yale madaraka kwa kiongozi mwingine. Wanatafuta mzee mwingine, anapewa ule wajibu, anapewa ile nafasi, ili lile agano liendelee kuwepo kwenye nini? Kwenye familia, liendelee kuwepo kwenye ukoo. Sasa kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Kwa sababu changamoto nyingi sana tunazokutana nazo sasa. Kuna vijana wengi sana ninawajua wasomi, wamesoma mpaka masters, mpaka PhD, hajawahi kuwa na tatizo lolote. Amemaliza PhD, ameanza tu kazi, ananiambia mwalimu, nimekutana na tatizo sijawahi kulijua kwenye maisha yangu. Namwambia kuna shida gani? Anasema sasa hivi mimi ninapenda wanawake hujapata kuona, mpaka nawanunua.
Hicho kitu hakijawahi kuwekwa kwenye maisha yangu. Kumbe kuna agano la uzinzi liko kwenye familia, lilikuwa linasubiri muda. Kwa alipofika tu kwenye ule mstari wakamwambia ni hapa. Kwenye maandiko kuna kitu kinaitwaga utimilifu wa nyakati. Sasa kuna nyakati za kiroho upande wa nguvu za giza na nyakati za kiroho upande wa nuru. Kwa kuna vitu vinasubiriaga muda vitokee. Kwa hiyo mtu akivuka huku salama anafikiri yuko salama. Huyu kijana mmoja Mungu alikuwa amemuinua, amefika mpaka kwenye level ya kimataifa, yuko kwenye international level. Ananiambia mimi naweza nikaingia pale Accra, Ghana. Ni kijana mdogo lakini ana mafanikio. Anasema natumia posho ninazopewa kununua makahaba. Kwa nini? Sio yeye, kuna roho hiko. Sasa baadaye ninapoanza kufuatilia nakuja kugundua kuna agano lipo. Kijana mwingine amemaliza tu chuo kikuu, na kueleza kwa habari ya nyakati na mistari ambayo watu wanawekewa. Kamaliza tu chuo kikuu, ameanza tu kupata fedha, kalukwa na akili. Anasema yani sasa hivi nina matatizo, yani nina shida ya akili. Hiyo shida ilikuwa wapi? Kwa nini haikukupata ukiwa sekondari? Kwa nini? Kuna mstari walikuwa wanamsubiri. Kuna mahali walikuwa wanasubiri asivuke. Mwingine anataka tu sasa kuanza kufanya shughuli za maendeleo. Anataka tu kuanza kufanya shughuli za maendeleo, ndio anapata ajali. Ili kile kinachomsaidia kufanikisha maendeleo yake kizuiwe. Analala hospitali miezi 6. Anafukuzwa kazi. Anaondolewa kwenye mifumo yote ya kiuchumi. Sana anakuja kutoka hospitali na magongo yake, kila kitu kimepotea. Ninazungumzia nini? Nazungumzia mstari ambao mtu anawekewa. Na ndio maana kuvuka mstari. Huwa nawaeleza watu wengine, nawaambia unakuta kuna mstari mwekundu. Unasema hatavuka hapa. Na unaposoma kwenye kitabu cha Ayubu iko very clear. Ayubu anazungumza vizuri kabisa, anasema kuna mistari watu wamewekewa kwamba hautavuka hapa, kwamba hautapita hapa, hautaenda hapa. Kwa hiyo ili kuvuka unahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Okay. Kama kwenye maandiko tunayoyasoma, Mungu alisema hawa watu watakaa utumwani miaka mingapi? 400. Baada ya hiyo miaka nitafanya nini? Nitawatoa. Hilo si ni agano? Linasubiri nini? Muda. Ule muda ukifika lazima watoke. Kwa unaweza ukaelewa shida aliyokutana nayo Farao. Unaweza ukaelewa shida aliyokutana nayo Farao. Kwa sababu Farao anafikiri hao watu wanatakiwa kuendelea kukaa hapo. Anafikiri hao watu wanatakiwa kuendelea kukaa hapo. Na kumbuka walikuwa wakimjengea miji. Walikuwa wakimjengea miji. Walikuwa wakimfanyia kazi. Maana walikuwa ni watumwa. Walikuwa wanatengeneza matofali mazuri sana kwa ajili ya kutengeneza miji ya kipindi hicho. Walifanya kazi ngumu hujapata kuona. Mungu amenipa neema ya kwenda kule Misri na nimefuatilia. Mungu amenipa neema, nimeenda mpaka kule Gosheni, nimeona mpaka zile tofali walizokuwa wanazitengeneza na zimepimwa mpaka kwa DNA kufuatilia kwamba ni kweli ni wao walizitengeneza. Usio kafikiri ilikuwa ni kazi nyepesi, haikuwa kazi nyepesi. Sasa angalia Farao, yeye anachoamini ni kitu gani? Farao anachokiamini hawa watu wataendelea kuwepo siku zote. Kumbe kuna kitu kinaitwa utimilifu wa nini? Wa nyakati. Muda unafika. Angalia mapigo yaliyopigwa. Yale mapigo 10 ambayo Farao alipigwa, yale mapigo 10 ambayo Farao alipigwa yaliharibu nchi. Nataka uelewe. Kila pigo lilileta uharibifu mbaya kwenye nchi. Kule Misri wamehakikisha mpaka wametunza ile sanamu ya yule Farao kwamba huyu jamaa kweli alikuwa kichwa ngumu. Wao wameweka ile sanamu yake kwenye eneo la Gosheni kuhakikisha kila mtu anayekuja aone ndio huyu jamaa. Unaweza ukaelewa jinsi ambavyo Alipita kwenye wakati mgumu kama mtawala. Lakini mimi ninachoongelea nini? Muda ukifika, agano lolote lililowahi kufanyika lazima hilo agano liwe halisi. Miaka 400 imefika, watu wanatakiwa waondoke. Ikafika na 30. Ilibidi kutokee supernatural power ya kuwatoa. Mapigo mangapi? 10. Sasa hiyo naongelea kwenye positive side. Unakumbuka Daniel aliposoma tu vitabu aligundua nini? Agano ambalo Mungu aliingia na Yeremia juu ya ukiwa wa Yerusalemu miaka mingapi? 70. Ikifika 70, hata kama mnawatawala lazima wafanye nini? Waondoke. Unaelewa maombi ambayo Daniel alianza kuomba? Ndio yale maombi tunayoyasikia, maombi ya siku ngapi? 21. Yale maombi anapambana na nini? Anapambana na utimilifu wa nyakati za kiagano, agano ambalo Mungu alizungumza na nabii nani? Yeremia. Sasa hapa nimekuonyesha maagano mawili tu. Yako maagano mengi sana kwenye maandiko. Tunakwenda sawa? Maagano mawili ambayo Mungu aliingia na muda ulipofika yalikuwa lazima yafanye nini? Yatimie. Vivyo hivyo kama kwenye ukoo wenu, kama kwenye familia yenu, maana hujajileta, umetokea kwenye hiyo lineage, umetokea kwenye hiyo familia. Kama kwenye hiyo familia kuna mtu aliingia agano ambaye ni kiongozi wa hiyo familia, chifu wa hiyo familia, mtu aliyekuwa na mandate ya kimadhabahu kwenye familia. Kama kuna maagano aliingia na miungu, inategemea alipatana vipi na miungu, kwamba mtu yoyote atakayezaliwa kwenye hii familia, mtu yoyote atakayezaliwa kwenye huu ukoo, mtu yoyote atakayezaliwa kwa jina la fulani anatakiwa kupitia kwenye hili eneo, anatakiwa kupitia kwenye hili eneo, anatakiwa kupitia kwenye hili eneo. Sasa hatujajileta duniani, tumezaliwa kwenye familia hizo hizo. Kwa unashangaa, unaanza vizuri, unakimbizana, unakimbizana, unafika mahali unakutana na mstari. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano liliwahi kuwekwa huku, halijafanya nini? Halijavunjwa, halijazuiwa. Hilo agano linadai vitu vitokee. Na ndio maana ukienda kwenye familia nyingi unakuta mama mkubwa wa kuolewa, mama mdogo wa kuolewa, mdogo wao yule mwingine akuolewa, au kama waliolewa, alianza wa kwanza aliachika, wa pili akaachika, wa tatu akaachika. Yaani sasa watu hawajui kumbe ni mstari ambao watu wamewekewa. Baba mkubwa alikufa kwa kansa, baba mdogo naye akafa kwa kansa, na yule mdogo wake naye akafa kwa kansa, na huyu mwingine sasa hivi yuko ana undergo therapy ya nini? Ya kansa. Ukifuatilia unakuta ni agano ambalo limekuwepo. Lile agano limekaa kama mstari, mtu hatakiwi kufanya nini? Kuvuka. Yaani kuna level ukifika unatakiwa ubaki hapo. Kuna level ukifika unatakiwa hapo. Kuna watu wengine kulikoni ununue gari bora ufe. Yaani ndio mstari uliochorwa. Yaani kulikoni ununue gari bora ufe. Kwa unakuta huo ndio mstari mtu kawekewa. Kulikoni upande ndege bora ufe. Ni mstari mtu kawekewa. Kulikoni uvae shela la harusi bora ufe kabla ya harusi. Na hawa watu nimekutana nao na nimeomba nao, kwa hiyo ninajua kitu ninachokifundisha. Ndio maana sasa utaelewa Biblia inaposema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Saa unayotaka kuvuka kwenye eneo fulani, usitegemee utavuka peke yako. Usitegemee utavuka kwa nguvu zako. Ndio maana anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Hizo nguvu hazijaachiliwa ndani yako, utoboi. Kama kuna agano fulani lilikuwepo, kuna madhabahu fulani ilikuwepo, hizo nguvu hazijaachiliwa ndani yako, uvuki hapo.
Kuna watu wengi sana wamekufa walipokuwa wanataka kuvuka. Mtu anataka kuvuka level fulani ya hela, mtu anataka kuvuka level fulani ya maisha, mtu anataka kuvuka level fulani ya kibali, mtu anataka kuvuka level fulani ya kuonekana. Miungu yote inainuka. Miungu yote inainuka. Miungu iliyoko kwenye familia inainuka. Miungu iliyoko kwenye ukoo inainuka. Inasema hapana, hapana, sisi mstari wetu ni huu. Sisi tunaishiaga hapa. Sisi tunaishiaga hapa. Huko anakotaka kwenda ni wapi? Kama unafikiri nakutania, nenda kwa Wahadzabe. Ukienda kwa Wahadzabe, kuna maeneo ambayo hata kuvaa nguo ni tabu. Kuvaa nguo sio jambo lao. Sio jambo lao. Kwa uwe na uhakika kuna aina ya vyakula ili ule unatakiwa upate kibali. Kafuatilie tu. Wewe unafikiri ni washamba, sio washamba, ni maagano ambayo yapo kwenye hiyo society. Kwa mtu akitaka kuvuka hapo, ukiondoka, ukirudi, yani umeondoka kule kwenye ile jamii, umekuja mjini, unaporudi wanakufanyia tambiko kwanza, ili uweze kuelewana nao, uweze kuendana nao. Unafanyiwa kwanza tambiko, unatolewa na sadaka, miungu yao isije ikakukasirikia au miungu yao isije ikawakasirikia. Nazungumza mambo ya kimaagano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Biblia inasema unataka kuvuka mahali, unataka kuwa tajiri, unataka kuwa na mafanikio, unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu za kuvunja hiyo mipaka, kuvunja hayo maagano. Unaweza ukasema, lakini mimi nashangaa, mbona wenzangu wengine wanafanikiwa, mbona wengine wanaenda hivi? Hamna maagano yanayofanana. Hamjatoka kwenye madhabahu zinazofanana. Na wengine unakuta kuna agano la ukoo, afu kuna agano la familia. Yaani kuna mazuio yako kwenye level ya ukoo. Kwa watu wote wanaotoka kwenye huo ukoo wanakutanaga na zuio fulani. Kuna wengine ni family level, yani iko kwenye nyumba yao. Haiko kwenye ukoo, iko kwenye nyumba yao. Yani kwenye nyumba yao. Au ni baba aliingiaga maagano fulani kwa ajili ya familia yake. Wengine waliingizwa, sio kwamba hata baba aliingia, waliingizwa kwa kuto kujua. Familia ikaingizwa kwenye hilo agano, ikanyweshwa madawa, ikafanya. Nimekueleza huko nyuma jinsi ambavyo uamsho na injili havikuwa na nguvu. Havikuwa na nguvu. Kwa hiyo familia nyingi sana za Kiafrika ziliingia kwenye maagano yanayowazuia wasiwe na mafanikio. Kwa unapohitaji kuvuka, sasa wewe mtoto wa Mungu uko zako mjini, unataka na wewe kuishi maisha kama ya fulani, na wewe unatamani kufikia ndoto fulani, na wewe unatamani kuwa na maono ya aina fulani. Usije ukafikiri kwa sababu uko mjini kwa hiyo inawezekana tu. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Nguvu zitakazoshughulika na kila kinachokufuatilia. Wakati niko kwenye maombi ya muda mrefu, ninaomba, ninataka breakthrough, ninataka upenyo, nataka Mungu afungue milango yangu, nataka Mungu anisaidie kuishi maisha ambayo ameyakusudia. Nikiwa kwenye hayo maombi, Roho Mtakatifu alianza kunisemesha. Alianza kunisemesha hivi vitu. Kuna maagano, kuna viapo. Na unapoanza kustruggle kutoka, ni kama unaamsha. Unawaamsha wote wanaokufuatilia, unaamsha miungu yote iliyopo. Unaamsha kwa nini? Kwa sababu unataka kutoka, unataka kuvuka, unataka kutoka. Na ndio maana wengi sana, kafanya research ya kwako peke yako. Wengi sana wamekufa wakiwa wanataka kuvuka. Wengine baada tu ya kufanya nini?
Ya kuvuka tu, miungu yote inaamka. Ameolewa, anakufa. Amekuwa na nyumba, anakufa. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko unaona Biblia inasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Hawatajenga nyumba akakaa mtu mwingine. Maana it is very possible mtu akajenga na akaondoka, alafu nyumba hiyo akaishi mwingine. Anasema watapanda shamba la mizabibu na kula matunda yake. Sio watapanda shamba la mizabibu ale mtu mwingine. Kwa hiyo it is very true, kuna watu ambao wamestruggle kufanikisha jambo litokee. Linapotokea tu anaambiwa kwa agano ulilopo wewe hutakiwi kumiliki aina hii ya mali, umekiuka. Kwa anatakiwa kufa. Kwa anakufa. Kastruggle, kapanda shamba la mizabibu, lakini anayekuja kula ni mtu mwingine. Anayekuja kuenjoy ni mtu mwingine. Anayekuja kufanikiwa ni mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye agano alilokuwepo lilikuwa halitaki yeye amiliki hiyo mifumo, halitaki yeye atembee kwenye hiyo level, halitaki. Na ndio maana mpaka leo ukienda kwenye baadhi ya makabila, wanang'ang'ana na kitu kinachoitwa mila. Hizi ndio mila zetu, hizi ndio mila zetu, huu ndio utamaduni wetu. Kwa nini? Kwa sababu zile mila zimefungamanishwa na maisha yao, zimefungamanishwa na maisha yao. Mtu akienda kinyume tu ana adhabu. Sasa kuna adhabu za kiroho na kuna adhabu za kawaida. Hata hapa kwetu Tanzania zipo. Na zile adhabu serikali haingilii kwa sababu za kimila. Wale mnaofuatilia hata hapa Arusha zipo. Kwa utaelewa jinsi nikizungumza habari ya maagano nazungumza kitu gani. Ni vitu viko very strong, vitu vina nguvu hujapata kuona. Kwa wewe mtoto wa Mungu, unapotaka kuvuka kwenye eneo lolote unahitaji nguvu za Mungu za kukutoa hapo, kukupeleka hatua nyingine. Ukifikiri unaweza ukavuka kwa nguvu zako, Mungu wakati ananifundisha ananiambia kuna vitu hautavimiliki kwa nguvu zako za kawaida. Kuna nchi hautakaa ukanyage kwa nguvu zako za kawaida. Kuna pesa hautakaa ushike kwa nguvu zako hizo za kawaida. Kuna magonjwa hayatakaa ya kuachie. Kwa nini? Kwa sababu hayo magonjwa yako kwenye mfumo wa kifamilia, yako kwenye mfumo wa kiukoo. Kwa hiyo kuna magonjwa hayatakaa ya kuachie mpaka unakufa. Kama hakutakuwa na nguvu inayoachiliwa juu yako na kukutenganisha kwamba kuanzia leo mimi sio wa upande huu, yaani hiyo nguvu haijaachiliwa, kuna ugonjwa hautakaa ukuachie. Na ndio maana kuna mtu anazaliwa na ugonjwa mpaka anakufa nao. Nenda kafuatilie. Yaani kuna mtu yani alizaliwaga na huo ugonjwa na anakufa nao. Kwa anaishi na ugonjwa kuanzia akiwa amezaliwa, anaishi nao mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu ni ugonjwa upo kwenye agano, ni ugonjwa uko kwenye patano. Ninazungumza nini? Ninazungumza habari ya nguvu inayotakiwa kuachiliwa juu yako. Sasa hii nguvu usije ukafikiri ni nguvu ndogo, ni nguvu kubwa. Na kwa nini Roho Mtakatifu anatupitisha hapa? Roho Mtakatifu anatupitisha hapa kwa sababu ya kile kitu ambacho Roho Mtakatifu alitusemesha jana, kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako vinatakiwa vitokee tu kwa sababu ni muda wake kutokea. Sio sisi hatuhitaji kustruggle. Hatujajileta duniani, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hatuhitaji kuhangaika kumiliki mali. Unapofuatilia kwenye maandiko, Biblia inasema wazi kabisa kwamba alipotutengeneza alitupa kumiliki na kutawala. Kwa kuna vitu ambavyo vinatakiwaga vitokee kwenye maisha ya mtu kulingana tu na umri wake. Umri fulani ukifika, mtu anatakiwa amiliki kitu fulani, mtu anatakiwa aishi maisha ya aina fulani. Lakini unisikilize, Ili kutembea kwenye hiyo level ya baraka, unahitaji nguvu ya kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo mingine inayotuzunguka. Sasa hapa angalia, nimezungumza tu habari ya familia, habari ya koo, maeneo tunayotoka. Sasa bado sijazungumza habari za maadui ambao hawataki kukuona unafanya nini? Unafanikiwa. Hicho ni kitu kingine na chenye kinahitaji nguvu yake. Unafanikiwaje katikati ya watu ambao hawataki kukuona unafanikiwa? Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Bado sijazungumza habari ya watu ambao wamekutangulia, wanaitwaga wenyeji. Kwenye kila eneo kuna wenyeji. Nani katangulia mbele? Yaani aliyetangulia mbele ni mwenyeji wako kwenye hiyo level ya mafanikio, kwenye hiyo level ya kibali. Kwenye aliyetangulia mbele ni mwenyeji wako. Sio kila mwenyeji anataka kuona mgeni. Kwa hiyo ili utoboe hapo na penyewe unahitaji nini? Nguvu. Kwa hiyo unahitaji nguvu za kukusaidia kudili na mambo ya familia, kudili na mambo ya ukoo, kudili na maagano yaliyokuwepo. Unahitaji nguvu za Mungu za kukusaidia kudili na maadui ambao hawataki kuona wewe unafanikiwa. Unahitaji nguvu za Mungu kukusaidia kudili na waliokutangulia ambao hawataki kuona mgeni mwingine anafanikiwa. Kuna watu mpaka wamejipa namba, sisi ndio maluatani kwenye hili eneo. Kila mahali utakuta watu wanajiita big five, top 4. Kwenye kila eneo, kwenye kila eneo wapo. Wengine wamejiweka kwa namba, wako 10. Hawataki kuona mtu mwingine anatokea, labda mtu afe. Alafu na wewe unataka kutembea kwenye level hiyo hiyo walionayo. Unafikiri wanakukaribisha kirahisi? Haukaribishi kirahisi. Okay. Ni kusudi la Mungu kwamba nimiliki, ni kusudi la Mungu kwamba nitawale. Ni agano la Mungu kwamba nimiliki utajiri. Ni agano la Mungu kwamba nitembee kwenye kibali cha Mungu anachokitaka. Nafikaje hapo sasa? Nguvu. Bwana asifiwe. Ninakuombea hizo nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Nguvu zitakazokuwezesha, zitakazokusaidia. Kwa nguvu za Mungu zinapoachiliwa ndani yako zinakusaidia kupata. Kwa hiyo unaelewa Biblia ikisema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata. Akupae nguvu za kupata. Maana yake hizo nguvu hazijaachiliwa ndani yako, sahau kupata utajiri. Na usije ukafikiri haupo. Upo, ila unahitaji nini? Nguvu. Kwa nini kuna maagano yanazuia? Kwa nini kuna watu wabaya wanazuia? Kwa nini kuna wenyeji wa nchi wanazuia? Kwa nini kuna kila aina ya resistance iko mbele yako? Na ndio maana ukisoma mahali pengine unaona akisema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Kwa kuna nguvu za kiroho huna. Kuna nguvu za kiroho huna. Sahau kuvuka kwenye eneo fulani. Kila kitu ambacho Mungu amekisema kipo. Hakuna kitu ambacho Mungu amekisema hakipo. Hakuna ahadi ya Mungu ambayo ameisema haipo. Na Biblia inasema Mungu ameikuza ahadi yake. Yaani Mungu anaheshimu ahadi yake kuliko hata jina lake. Kwa hiyo kwenye ahadi ya Mungu kwamba atakupa utajiri, kwenye ahadi ya Mungu kwamba atakupa afya, kwenye ahadi ya Mungu kwamba atakupa kibali, Biblia inasema yani Mungu ametunza hiyo ahadi, ameheshimu hiyo ahadi kuliko hata jina lake. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni nini? Ni nguvu za kukusaidia. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukisikia ndani yako ni muda wangu wa kuvuka hatua fulani, ukisikia ndani yako ni muda wangu wa kumiliki kitu cha aina fulani, hakikisha unatumia muda mwingi kuomba. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, naomba nguvu zako, naomba udhihirisho wa nguvu zako. Kama Mungu anakupa neema ya kufunga, ingia kwenye maombi ya kufunga, funga, zaa hicho kitu kitokee, maana inahitaji force. Nilikueleza nikakwambia, issue sio kwamba mama muda wake wa kuzaa umefika, issue ni nguvu ya kuzaa. Wakigundua hiyo nguvu hana, wanamsaidia. Wanafanyaje? Wanampasua. Bila hivyo hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo either ni internal force au external Force ili kitu kifanye nini? Kitokee. Umeshindwa kuwa na nguvu wewe mwenyewe za kuzaa, tunapasua. Cha msingi nguvu. Na wewe mwenyewe umegundua nguvu nilionayo mimi hainisaidii kuzaa, tafuta. Ndio maana Mungu anatupa hii neema ya kuja kuomba. Ndio maana Mungu anatupa neema ya kuja kwenye madhabahu. Sasa wewe ndani yako unasikia kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa, afu unalala huko nyumbani. Ndani yako unasikia kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa. Huna muda wa maombi, huna muda wa ibada. Kitu ambacho kilitakiwa kizaliwe mwaka huu mwezi wa pili kitakuja kuzaliwa mwaka 2030. Mpaka kije kukutana na hiyo nguvu. Na kama bado shetani atakiruhusu kiwepo, na kama bado kitakuwa kina exist. Maana Biblia inasema wazi kabisa, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Saa kinapotakiwa kuzaliwa ndio saa kinawindwa. Ndio saa kinawindwa. Kwa hiyo kuna wakati ibilisi anapambana kisiwepo kabisa. Kisiwepo kabisa. Ninakuombea hiyo neema ya kuzaa baraka yako katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kutembea kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa katika jina la Yesu. Bwana Yesu akusaidie kutembea kwenye kiwango ambacho yeye anataka. Tumeelewana kidogo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo. Kesho tutakuwa na nafasi nyingine nzuri ya kupita kwenye hilo eneo. Nasikia Roho Mtakatifu akinisemesha. Kuna vitu Mungu anataka kuona vinazaliwa ndani yako. Kuna vitu Mungu anataka kuona vinazaliwa ndani yako. Lakini nguvu inayoshindana na wewe ni kubwa kuliko nguvu ulionayo. Kwa unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia. Ndugu zangu, swala la nguvu sio swala la kucheza nalo. Ukisikia mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji anatafuta mafanikio, elewa kitu kimoja tu, kilichompeleka kwa mganga wa kienyeji ni nguvu. Kwa sababu hayo mafanikio anayoyatafuta mganga wa kienyeji hana. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji hana hata kiti cha kukalia. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kutafuta gari kwa mganga ambaye hana baiskeli. Wewe unafikiri huyo mtu ameenda kutafuta nini? Nguvu za kusumbua watu, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, nguvu za miungu. Kwa issue hapa ni nini? Ni nguvu. Kwa yule mganga atamfundisha namna ya kuhakikisha anatengeneza vitu vya kimazingaombwe. Na ndio maana mali zote zilizopatikana kwa uganga zina muda mfupi. Ni kama daraja la barafu, mimi huwa nasema. Jua likiwaka tu hilo daraja lazima lifanye nini? Liyeyuke. Hilo daraja lazima liyeyuke. Kwa hiyo tunachokihitaji ni nguvu za Mungu. Tunachokihitaji ni nguvu za Mungu. Kile unachokitamani kwenye moyo wako kitatokea tu, kitazaliwa tu. Hiyo nguvu ya Mungu inapofanya nini? Inapoachiliwa. Danieli alipoanza kuomba, nguvu za Mungu zilishuka. Wale miungu waliokuwa wanazuia walijaribisha kuzuia, wakazuia mpaka malaika aliyekuwa ametumwa. Lakini kwa sababu ya nguvu ambayo Danieli aliiachilia kwenye maombi, malaika mkuu anaitwa Mikaeli alishuka. Akasema hamtazuia tena. Kwa nini? Kwa sababu ni utimilifu wa nyakati. Ni miaka 70 imefika na mtumishi wa Mungu amefanya nini? Ameachilia nguvu. Ndio maana lazima uombe mpaka uone hicho kitu kinafanya nini? Kinatokea. Mpaka uone hicho kitu kinazaliwa. Yaani Mungu hawezi akawa anakusemesha kuhusiana na hicho kitu kama hakipo. Kingekuwa hakipo, Mungu asingekuwa anakusemesha. Kingekuwa hakipo, kisingekuwa kinakusumbua. Unaona kinakusumbua kwa sababu kipo. Kwa kinachohitajika ni nguvu ya Mungu tu ya kukusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Nitakuongoza maombi haya.
Siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum kabisa kuhusiana na hiki kitu ambacho Bwana anatusemesha, na tutaachilia pia sadaka maalum kwa ajili ya maombi siku ya kesho. Manake sadaka ya kesho tutaitoa kwa bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba damu yako inivushe kwenye kila mstari nilioandikiwa, niliocholewa, kila mpaka niliowekewa, mpaka wa kifamilia, mpaka wa kiukoo ambao nimecholewa, kwamba sintavuka, kwamba sintapita, mpaka wa umaskini uliowekwa kwenye familia, mpaka wa mauti uliopo kwenye ukoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uhalali ambao nimepatanishwa nao leo, kwa damu ya Yesu ninauvua huo uhalali, ninaukataa huo uhalali, ninavunja hilo agano la huo uhalali wa mimi kuzuiwa, mimi kushikiliwa, nisiendee hatua ambayo umeikusudia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo navunja kila agano, navunja kila patano na ufalme wa adui ili kuzuia zile baraka, kile kibali, ile neema, ile heshima ambayo Bwana umenipa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano la uchawi, la uganga, la ushirikina nililoingia kifamilia, kiukoo, binafsi, kwa kujua au kwa kutokujua, agano lolote na miungu nalivunja leo, nalikataa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo nguvu ya msalaba, hiyo nguvu ya damu ya Yesu, hiyo nguvu iliyomtoa Yesu kwenye kaburi, ninaiachilia leo kwenye maisha yangu, kwenye jina langu, kwenye uchumi wangu, kwenye kibali changu. Hiyo nguvu ya ufufuo ifufue leo kila kilichokufa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za giza, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu mwenyewe sasa. Endelea kuomba mwenyewe, endelea kuomba mwenyewe. Tamka, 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 tamka. Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Tamka, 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 kataa, kataa kila roho inayokuzuia. Achilia nguvu za Mungu kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Achilia nguvu za Mungu kwenye afya yako, kwenye afya yako, kwa watoto wako, kwa wazazi. Achilia nguvu za Mungu kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara. Achilia nguvu za Mungu kwenye mipaka uliowekewa. Mwambie Bwana Yesu, ninaachilia damu yako leo, ninavuka leo, naenda hatua leo, ninavuka leo, naenda hatua leo, ninavuka leo, naenda hatua leo, ninavuka. Ndio, ndio, ndio. Kila kilichozuiwa kisizaliwe, kila kilichozuiwa kisizaliwe, kikazaliwe leo, kikazaliwe leo, kikazaliwe leo. Kila kilichozuiwa kisiwe na matokeo, kikawe na matokeo leo. Kila kilichozuiwa kisiendelee mbele, kikaendelee mbele, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia hiyo nguvu, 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 hiyo nguvu ya msalaba, ya damu ya Yesu, ya msalaba, ya damu ya Yesu, ya msalaba, ya damu ya Yesu, hiyo nguvu ya msalaba, ya damu ya Yesu, hiyo nguvu ya msalaba, Ya damu ya Yesu ikutoe, ikuvushe, ikupe hatua.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikafufue, ikafufue maono yote, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ikafufue, Kila maono ikafufue, ikafufue katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo inapita, inapita.
Rapakoreboseke
Hii nguvu ya ufufuo, ile roho ya ufufuo inapita, inapita, inafufua kila kilichokufa, inafufua.
namaseke lepoko lapakorobosaka lapakorobosai lepokorobosaka lapakoriandarabakoria lepokorobosaka rapakoriandarabakoria repokorobosaka lapakoroboseke repokorobosaka rapakoriandarabakoria repokorobosaka lapakorobosaya.
Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, ile nguvu iliyomfufua Yesu inaenda kuifufua kila kitu chochote kilichokuwa kwenye hali ya kufa, kinafufua afya yako, kinafufua uchumi wako, inafufua, inafufua ile nguvu ya ufufuo iliyofufua, ile roho ya ufufuo inapita, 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 inafufua, inafufua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inafufua, inafufua dawa ya msho, inafufua kwa damu ya Yesu,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba. Bwana akupe hatua mpya, akupe kibali kipya, akupe nafasi mpya. Bwana akuwezeshe kwenye yaliyoshindikana.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana akuwezeshe kwenye yaliyozuiwa.
Ile nguvu inaondoa kila maagano mabaya, kila maagano ya mauti yanaondoka, yanaondoka.
Bwana akuwezeshe kwenye yaliyozuiwa. Bwana akuwezeshe kwenye yaliyoshikiliwa.
Nguvu ya ufufuo inafufua, inafufua, inafufua katika jina.
Bwana akuwezeshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lepo sakarabakoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako sasa. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako sasa ukiwa unaendelea kuomba. Bwana Yesu, ninakataa visasi, malipizi toka kwenye madhabahu za miungu na uchawi. Ninamfunika mtoto wako na damu yako, kwa damu yako Yesu. Atakapotoka mahali hapa, damu yako imfunike. Atakapotoka mahali hapa, damu yako imfunike. Atakapotoka mahali hapa, damu yako imfunike. Damu yako imzingire pande zote, akaone wepesi kwenye kila analoenda kulifanya, akaone hatua mpya kwenye kila analoenda kulifanya, akaone kibali kipya kwenye kila analoenda kulifanya leo, katika jina la Yesu. Ninakataa roho zozote za kumfuatilia, za kumzuia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana imfiche, imwatamie, imfiche, imwatamie, imfiche, imwatamie, imfiche, imwatamie. Hizo nguvu zako Bwana ziwe pamoja naye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina